Leo nimeona nitekeleze ahadi ambayo niliahidi wakati nikitoa hotuba yangu siku ambayo tulipokea timu ya Pamba hapa Mwanza. Niliahidi kwamba kwa kuwa mkoa wa Mwanza ndio kitovu cha kanda ya Ziwa, timu ya Pamba imepanda, lakini pia tuliona pia iko haja ya kusapoti ndugu zetu wa Biashara United waweze nao kupanda, na kwa kuwa tayari wako eneo zuri, wanacheza playoff mechi mbili. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii kutimiza ahadi yangu. Mimi na wadau wenzangu wa biashara tumeona tuchange kiasi cha fedha shilingi milioni 10. Hizi shilingi milioni 10 tutaziingiza kwenye akaunti leo ya Biashara United ili waweze kupambana katika mechi zao mbili. Fedha hii ni kwa ajili ya maandalizi. Timu inakuwa na gharama kubwa kuiandaa. Kwa hiyo wana mechi Jumapili lakini pia watakuwa na mechi ya marudiano. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanamara wote kuendelea kuisapoti timu, lakini wadau wote wa soka wa kanda ya Ziwa, tunataka timu zetu zote za kanda ya Ziwa zinazocheza championship, zinazocheza ngazi mbalimbali tuweze kuzisapoti. Timu ikitoka Geita, ikitoka Simiyu, ikitoka Mwanza, kwa sababu hata sisi watu wa Pamba tunategemea tukicheza Premiership basi wanamara watakuwa wanakuja Mwanza kuisapoti pia timu ya Pamba ya Mwanza. Kwa hivyo kwa msingi huo niwaombe sana watu wote wa kanda ya Ziwa kutoka Simiyu, kutoka Geita, kutoka Musoma, Tarime, Serengeti waende Jumapili pale Musoma kwa ajili ya kuisapoti timu ya Biashara United ya Mara ili na yenyewe pia iweze kupanda na tuweze kuwa na timu mbili kutoka kanda ya Ziwa na kuiombea heri pia Geita Gold isiweze kushuka daraja ili tuwe na timu za kutosha za kanda ya Ziwa kwa ajili ya kuimarisha mpira wa miguu katika kanda yetu ya Ziwa. Wana kanda ya Ziwa wote, wana Musoma, wana Mara, tujitokeze Jumapili kuisapoti Biashara United. Asanteni sana.